Nne nzuri kabisa tarehe 28 mwezi wa 12 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti penye Tanzania kuliko chani habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema usiku mabingwa ngumi wamalizika kwa sare da. Rais Samia kuimarisha zaidi TOT. Na gazeti la Majira. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi ataja siku ya ubingwa. Hata hivyo akili mbio bado ni ngumu kwa kila nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba kumulika wapinzani Kafu leo, ni huko Misri, Kafu wakichezesha draw ya kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi ataka wazawa. Okwi Aucho watoswa Uganda Cranes. Masharti yalegezwa kushiriki AFCON 2022. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Simba Queens yaendeleza dozi ligi kuu. Geita Polisi zaambulia sare. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia aitangazia neema TOT. Mwaka 1992 bendi ya TOT ilianzishwa na CCM ili kuleta hamasa. Habari nyingine nasema Masho ataka kutimka Man United. Serikali kuboresha mazingira michezoni. Na habari nyingine nasema ubingwa ligi kuu wamwibua Nabi. Pablo aahidi zawadi nono Simba Sports Club. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Metacha Mnata bado ni mchezaji halali wa Polisi Tanzania, wasema uongozi. Na wasema kinachoendelea ni tetesi za mitandaoni. Yanga yajibu haina mpango wa kumsajili mlinda mlango huyo. Na habari nyingine nasema Kitayosce FC wasema Mtibwa imefanya kitendo cha kihuni kumsajili Deokanda. Mbeya Kwanza FC ya waita Yanga mezani. Na gazeti Jamhuri linapambwa na habari kubwa inasema mambo matatu mechi ya KMC Simba. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Baba Gaston Mtunzi Kakolele wimbo usiochuja. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Mayele asema mkae kwa kutulia. Wakati akifunga goli lake la tik-taka katika ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Biashara United, Yanga ikishinda magoli 2-1. Habari nyingine nasema awatumia message mabeki ligi kuu, Msheri alizua upya Jangwani. Goli alilofunga hata kina Crispin Ngushi walishafunga tena goli zuri kabisa kwelikweli, kwani ilipigwa tik-taka mbili hadi kuingia goli katika mchezo wa Mbeya City na Mbeya Kwanza. Na habari nyingine nasema vigogo waamua mazito Mugalu wawa kitanzini. Pogba Mbappe ndo hivyo tena. Deokanda aibua zogo. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema kiungo Mbrazili asema nipo tayari kwa kazi Simba. Boss Simba afungukia dili lake. Habari nyingine nasema kipa la kimataifa linakuja Yanga. Ndiye mrithi wa Diarra, Aucho ashikilia dili. Nabi afanya uamuzi mgumu Yanga, apiga chini striker mmoja. Na habari nyingine nasema kifaa kipya Yanga kutoa da kesho. Simba wasema tuna zawadi ya mwaka mpya watakapopambana na timu ya Azam FC Jumamosi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Na biliani Ulaya liendelee, Leicester versus Liverpool ni Jumanne saa 5 kamili usiku. Chelsea versus Brighton Jumatano saa 4:30 usiku. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti katika kwa siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 12 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.